Okay, asante. Kwa majina naitwa Senator Kinyua kutoka gatuzi ya Laikipia. Kwanza kabisa nataka kuwapongeza hawa ambao ni mapasta pamoja na evangelist ambao wameteuliwa siku ya leo. Tunaambia kongole na heko. Kwa principal wetu nataka kusema asanti kwa vile ambavyo mnaendelea kutuongoza. Kwa kanisa tukiongozwa na apostle wetu. Mimi sina shaka rohoni kwa sababu nilikusikiza pale na umesema ya kwamba, na wewe kwa sababu ni apostle, wewe unatabiri. Umesema ya kwamba hii ndio serikali ambayo inaingia. Kwa hivyo sitaki kusema mengi. Mimi uliposema hivyo nilisema amen na nimekubali. Jambo lingine tena ukasema ni ya kwamba mtu akiitwa na mwito na Mungu haijalishi ni nini kingine ambacho kinatendeka. Riggy G wewe useme ni sura mbaya, Kalonzo useme ni sura mbaya, ambaye Eugene Wamalwa useme ni mbaya, ama Muturi useme ni sura mbaya, hiyo ni pang'ang'a. Ameitwa na Mungu. Na ikiwa ameitwa na Mungu, hata sikiza kejeli zako, hata sikiza pang'ang'a zako, sisi tunaendelea mbele. Na kama vile kulivyosemwa, Rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka wa 2027 ako pamoja na sisi hapa walio hapa. Na sisi tunataka kuhakikishia tutasimama wima. Kama vile apostol alivyosema, wewe Riggy G, wewe ndio ulitusukuma ukatupeleka kwa huyu mtu. Na nguvu hizo hizo ndizo utakazotumia kumsukuma nje huyo mtu ambaye ulileta. Mimi ninajua hiyo. Na hivyo hivyo nimesikiza, kwa sababu nilikuwa nikisikiza nikasikia kwamba ati mchungaji apostle hawakusikiza na vizuri na Munyaka, ndiposa mambo yakaenda segemnege. Na wewe vile vile, wewe Riggy G na Kalonzo Musyoka hamukusikizana. Na kama vile apostle wameshikana na Munyaka, mambo itaendelea vizuri. Vile masikana Kalonzo Musyoka na Riggy G, mambo itaenda mzuri 2027. Mimi nawaombea na nawatakia mema na najua mambo itaendelea kuwa mazuri. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Riggy G pamoja na Muturi, sisi tuko nyuma yenu. Na mwezi 2027 kama vile Biblia inavyotuambia, tutakuwa tukifika Nineve, na hapo ndipo yule samaki mkubwa atatapika. Atatapika Kenya yetu mambo aliyotuibia. Hiyo itakuwa tutakapofika Nineve, Jona atatapikwa. Kenya itatapikwa mambo ambayo imepelekwa katika ule ujeuri wa sisi kulipishwa kodi kubwa, sisi watoto wetu kutoka masomoni kuingizwa kwa vitu vinaitwa sha, she, shi, sho, shu. Tutaondoka pale na tutaendelea mbele. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, bariki asinsawate na mimi John Kinyua. Asanteni sana.